Na mtazamaji, karibu basi, tukiwa katika dakika za mwisho mwisho kumalizia mada yetu. Daktari, tulikuwa tumepata swali kutoka kwa Christine, nadhani kwa muktasari tu mpatie jibu lake, kisha tuulize maswali mengine mawili matatu kabla ya kufunga.
Nafikiri kwa Christine na wale wote wanatuangalia, tabu yake ni kuwa amekuwa overtreated, amewekwa vitu nyingi sana, amewekwa madawa aina nyingi sana mpaka imeharibu pH, na ndio nasema chunga sana ni nini unaweka huko ndani, sababu ni kama vile mtu anaweza kufikiria ati aweke fertilizer nyingi kwa mti ili ati ama kwa mmea ili ati apate mazao mengi. Alafu hii fertilizer inachoma mti, inachoma mmea. Kwa hivyo akina mama wacheni kuweka vitu nyingi. Akina mafamasi, ati kila mtu akikuja weka hii ndani, kila kitu weka hii ndani. Weka.
Sasa Christine, pengine ugonjwa wake atakuwa ameathirika nao ni upi?
Ni lactobacillosis, inaitwa lactobacillosis. pH yake imeharibika, imedhoofika mpaka sasa tumrudishe, na kuna dawa tunatumia tunaita sodium bicarbonate douche. Tuna douche, tunarudisha, tunalegelesha pH ile ya kawaida ya mwili.
Sawa sawa, nadhani Christine utakuwa umepata jibu la swali lako. Cha muhimu kufanya ni kwenda kumwona daktari haswa wa masala ya usafi, I mean, masala ya uzazi, magonjwa ya uzazi. Atakupatia tiba. Huwa ananiambia msichana wangu ana miaka 8, mkojo wake unanuka vibaya sana. Je, ni maambukizi?
Kumaanisha ako na cystitis. Na hiyo ni kawaida, ni siku hizi. Na wacha niwaambie wasichana na wanawake kuweka takataka zingine kama tissue paper. Kuna hii tabia siku hizi, unajua tissue paper inatoka wapi? Kwa pipa la chafu. Na iko na nini? Iko na mafi ya mtoto, iko na mama mwingine alikuwa na hedhi hizo.
Sasa tusitumie tishu daktari, tutumie nini?
Sasa tissue paper unawekelea huko, unawekelea hizi chafu yote. Shosho akina nyanya walikuwa anatumia tissue paper gani? Tafuta nini? Kitambaa kama ile inaitwa kama vile kitambaa kazuri kama vile tumeambiwa hapa, cotton. Uwe unasafisha sehemu zako. Pengine tuoshe na maji.
Kwa hivyo tuoshe, pengine useme tuoshe na maji, tukimaliza tupanguse na kitambaa. Sawa sawa. Mjibu huu naye, manake muda hauko nasi. Anasema mimi ninaaibika sana nikiketi na wenzangu, hata nioge namna gani nina harufu, sijikuni wala sisikii uchungu wowote. Lakini nilisoma shule ya bweni, kwa hivi sasa niko katika total mess, nisaidie daktari.
Sasa kuna magonjwa mengine kama vile halitosis, lakini tumeona ya kwamba watu wengi anafikiria ananuka vibaya. Lakini tukitafuta bakteria hatupati. Chungeni wanaume kumwambia rafiki yako ati ananuka, sababu itakuwa permanently kwa kichwa.
Itamwathiri.
Kabisa. Tumejaribu kufanya ile tunasema culture and sensitivity, tumetoa hata tumetoa kwa mdomo, tumetoa bakteria kwa mapaja, tumetoa kwa makwapa.
Makwapa.
Tumejaribu kutafuta magonjwa hatupati. Kwa hivyo mtu akae na aoge vizuri, awe na afya njema, awe na kuoga mara mbili kwa siku. Lakini hiyo mambo ya kufikiria kila wakati, kufikiria nanuka,
Tuitoe katika mawazo yetu. Kwako Amira, watu walikuwa wanataka kujua namna ya kuosha sehemu hizo bila kuharibu mazingira na kujiweka katika hatari ya kupata magonjwa mengine.
Number one, tupate kitambaa. Kitambaa yenye ni ya sehemu hizo peke yake. Huwa saa zile naongelesha wanawake, huwa nafanya na vikundi za wanawake, nawaambia tunapata kitambaa, si ati kitambaa yenye inafika kwa miguu inaokota hizo fungi na bakteria ziko huko inaleta pale. Tafuta kitambaa yenye ni ya pale, ndio hata after mmefanya mapenzi, hiyo ndio kitambaa mtatumia kufanya nini? Kupanguza ile sehemu. Na ni kitambaa yenye ni light, ni kitambaa yenye mkimalizia unaanika nje, ndio inakauka kabisa. Alright? Unaosha na sabuni ile sehemu.
Sabuni.
Sabuni huku nje, unaona pahali miguu inakutana na sehemu.
Na sabuni yenyewe iwe sabuni gani? Hizi wash hizi ambazo zimekuja zimeenea kila mahali ama?
Sabuni ya kuoga. Wachana na wash. Wash inaweza introduce new bacteria kule kwa vagina, na hiyo bacteria inaweza panda ipite hata cervix, ingie kwa uterus, iende hata kwa fallopian tubes.
Hizo mbaya.
Wash pia inaweza kupatia pelvic inflammatory diseases.
Kwa hivyo tuoshe na nini?
Sasa ndani usioshe, hatuoshi ndani. Ndani sasa ile kitambaa itakuwa na maji peke yake. Kwa pamoja, ile kitambaa itakuwa na maji peke yake na sio ya nyuma. Nyuma sasa ni ingine. Hiyo ni ya upande wa mbele peke yake. Kama ni msichana mdogo tena utamfunza kwamba anafaa kukuwa na kitambaa yake peke yake ya hiyo upande peke yake.
Amira, mambo na kubeba vitambaa, mtoto anakwenda shule atabeba kitambaa saa ngapi?
Tumeongelea juu ya kuoga.
Au wakati wa kuoga. Sasa wakati wa pengine umetoka haja ndogo, ujisafishe namna gani?
Tumeongelea wakati wa kuoga. Wajua, nafikiri kila mtu unaweza taka vile unaweza funza mtoto wako usafi, kwa sababu mtoto wako atajua vile utamfunza. Unaona, kama sasa ukianza kufunza mtoto wako uone kama vile daktari amesema, tishu nyingi unakuta tishu ni mbaya, ikipata na ule unyevu wa haja ndogo, pati zingine zinabaki pale ndani. Na hizo pati ziko na vitu nyingi, ziko mpaka na dioxin na vitu nyingine kama hizo, hutaki zibaki pale.
Wet wipes?
Wet wipes hapana, sababu zingine pia ziko na alcohol.
Manake tunatumia paka kwa watoto wadogo
Hapana, hapana. Unajua sasa ukiangalia kama za watoto wadogo utakuta labda zingine utaangalia ni nini iko ndani ya zile wet wipes.
ndani yake, kama ni salama.
Kama unajua kama sasa iko na hizo alcohol na nini, na utaangalia ni nini iko pale. Juu hatuangalii ingredients sana sana. Hiyo lazima tuangalie. Wet wipes tuweke kando. Tena kuna wale wanaona after hedhi, naona ni kama haijatoka, ni kama haijamaliza, unataka kuingia pale ndani uoshe. Hapana. Ile sehemu ya ndani inakuanga ni kama iko na sabuni yake yenye inatoka, its own mucus yenye inatoka, inatoa ile yenye imebaki, inaiweka ndani. So hivyo utaweka panty liner. Panty liner ni ile inakaa ni kama ile pad lakini ni kadogo, inashikilia tu unyevu mwenye si mingi. So hiyo ndo unaweka. Na tena panty liner, kuna wale wanasema panty liner inaniharibu. Si panty liner inakuharibu, ni vile ilitoa discharge ikaweka hapo, hukutoa panty liner.
Hukutoa. Kwa hivyo kwa muktasari, manake naambiwa tuondoke, muda wetu umekwisha.
Sasa
Ni kipi ambacho utataka kabla uondoke hapa ungempatia mtazamaji naye awe amefaidika kabisa na mada hii? Kidogo tu.
Mimi ningesema tujipende. Na ukijipenda utafanya vizuri zaidi. Si vile tu unasikia watu wakifanya, utafanya vizuri zaidi. Utataka kujua ni nini cha muhimu. Heri uende tu kwa daktari umwambie nataka kujua ni nini cha muhimu kwangu, ni nini naweza fanya, ni nini siwezi fanya. Hiyo ndio utafanya. Na tena nitasema after mmefanya mapenzi, wachaneni na mkono wa jacket, mkono wa fulana ile yenye iko karibu. Hapana, lazima mjipende.
Kuwe na vitu vyake wakati ule.
Mkuwe na vitu vyake kwa huo wakati, laziness iishe.
Mimi nafikiri daktari, sijui nieleze kidogo kutokana na yale nilopata, maanake kuna wakati nilikuwa natatizika sana na kutumia hizi wet wipes nini na nini, na kuna mwingine pengine anaweza kuwa yuko katika hali kama hiyo.
Ehe.
Umetuambia tuangalie zile ziko na pH nzuri, hazina alcohol. Kuna mwingine hana uwezo wa kupata hivyo, anaona kitu kizuri cha kutumia ni kitambaa. Kutumia kitambaa kila mahali itakuwa haiwezekani. Nilishauriwa unaweza kuchukua, uwe na container yako, uitie pamba.
Cotton ule.
Uitie pamba alafu unatia na maji. Sasa ile pamba unakuwa umeifunga viduara duara. Mtoto anapokwenda haja unaichukua, unampangusa, unatupa. Ni salama hiyo daktari?
Hiyo ni salama kabisa.
Kabisa. Kile nataka kusema ni kumuunga mkono mwenzangu na kusema nyinyi madaktari, nyinyi watu wa pharmacy, makemisti, manini, wacheni kuwapatia watu vitu za kuweka huku ndani. Hii anaeleza vizuri sana ati sehemu ya siri ya mwanamke ina njia yake ya kujiosha, iko na maji safi, iko fluid, inatoa hiyo uchafu. Kwa hivyo hiyo mambo ya kuweka vitu nyingi huko wacheni, weka maji, maji, warm water, that is the best.
Sawa sawa. Mtazamaji, basi kufikia hapo muda wetu umetupa kisogo. Tungependa sana kuendelea, lakini Mambo ni kama hivyo. Kwa hivyo kufikia hapa tunasema asante sana kwa kuweza kushiriki mada yetu ya leo. Nyote ambao mmetuma maswali yenu, nadhani kwamba kwa namna moja au nyingine mtakuwa mmefaidika vilivyo na mada ya leo. Wakati mwingine tutakapokuwa na muda, tutawarudisha wageni tuje tuangazie mengine mengi, maanake tunajua matatizo haya ya kutoweza kudumisha usafi ndiyo pia chanzo cha magonjwa mengine sugu ambayo yanaathiri watu wengi na hata wengine kupata magonjwa ya milele. Kufikia basi hapo sina la kuongezea ila kusema tu asante sana. Mimi ni Mwanahamisi Hamadi, nampisha mwenzangu Swale Mdoe upande wa pili aweze kutuletea taarifa zetu za habari. Kwa heri.